Niko na swali nataka kuuliza. Nasikianga sana Pastor Ezekiel akiongelea nyota. Sijui unaweza tuelezea kidogo nyota ni nini ama nyota, mimi nataka kujua. Pia mimi natafuta nyota. Yaani nataka kujua nyota yangu. Kama nasikianga Pastor Ezekiel akisema kuna vitu ambavyo unaweza fanya upate nyota yako, ama kuna kuibiwa nyota, yani
Okay, kuna kitu ambacho naweza sema kwamba tunapoangalia kuna watu wawili, unasema ni Esau na nani na Yakobo.
yes.
Hmm?
Yes.
Yakobo si alikuwa firstborn, ni Esau alikuwa firstborn. Kwa hivyo baraka za Esau ziliibiwa na nani? Na Yakobo. Hmm? Na kuibiwa kwa baraka, hakuibiwa kwa njia halali, aliibiwa kwa sababu ya uongo. Hmm? Nani alienda akadanganya mzee baba yake kwamba yeye ni Esau? Na kwa sababu mzee alikuwa anajua Esau ni mtu amejaa nini? Nywele. Yeye akaenda akatafuta ngozi ya mbuzi na akajivalia mzuri. So alipovalia mzee akasema, mikono ni ya Esau lakini sauti ni ya Yakobo. Lakini kwa sababu nimekula nimeshiba, wacha nikubariki. Hmm? So kuna watu ambao unakuta walipoteza baraka zao labda kwa waganga. Hmm? Kuna wengine unakuta walipoteza baraka zao pengine hata kwa kudanganywa. Hmm? So yule mtu unakuta yeye alikuwa asome, akuja akuwe engineer, akuja akuwe lecturer, lakini akapata toki mtu pale kikamdanganya, kikamweka mimba, maisha yake karibika. Hmm?
Nyota ikaenda.
So mambo kama hayo ndio nasikianga watu wanaitwa nyota. Hmm. Hayo ndio nasikianga sasa nyota yako ilichukuliwa. Wewe labda ungekuwa saizi wewe ungekuwa ni daktari. Hmm? Na kwa sababu ungekuwa ni daktari, sasa wewe ni house girl. Eh? Sasa unasema hadi nyota yako ilienda. Lakini sasa unasemanga kuna wale wanadanganya wanarejesha nyota. Sasa kama wewe ungekuwa daktari na saizi wewe umekuwa house girl, nyota itarejeshwaje utoke house girl ukuwe daktari?
Na ukiombewa?
Hmm? Sasa ukiombewa maombi itakutoa wewe kutoka house girl uende kuwe nini? Daktari. Hmm? So kuna sasa njia ambazo imekuja. Unajua, jambo la kwanza, mambo ya kurejesha nyota ilianzia na waganga. Waganga ndio walianza na kusema tunarejesha nini? Nyota. Na anakuambia fanya hivi, ama anasema anaangalia kwa mkono wako anasema nyota yako. Acha lete mkono wako ni kwamba nyota yako. Na pia hata kuna wachungaji ambao wanaangalia kwa watu kwa mikono na wanasema nyota yako ni fulani. So wachungaji kama hao na waganga kuna tofauti. Eh? Mchungaji atasomaje nyota yako kwa mkono kama mganga? Eh? Huyo na mganga hakuna tofauti.
Kuna by the way.
Hakuna tofauti. Kwa sababu kile ambacho mimi nasema hivi, kama wewe labda umesoma na ungepaswa kuwa Amerika, labda saa hizi unafanya kazi ya mjengo, unaweza ombewa, labda ufunguliwe maisha yako. Unaweza jipata wakati mwingine pia umerudi umeenda Amerika, Mungu amefungua mlango. Hmm? Lakini si kusema hapa, oh, kuja hapa na dhabihu turejeshe nyota yako. Unaambiwa sijui kuna dhabihu ya sijui kuna dhabihu ya neema, sijui ni 5,000, sijui kuna dhabihu ya nini ni 7,000, sijui kuna dhabihu ya nini sijui ni 12,000, sijui kuna dhabihu ya nini ni 8,000. Hiyo ni utapeli.
Kweli.
Hiyo ni utapeli.
Na pia mtu akikwambia utoe pesa ndo akuombee, hiyo ni kukuoniwa tu.
Sasa tangu lini maombi yakalipishwa? Hmm? Mimi najua kwa mganga ninafaa kwenda na nini? Kwa mganga ninafaa kwenda Huwezi faa kwenda kwa mganga, ndio hufai kwenda mikono bure. Kwa mganga ili akufanyie kitu lazima ulipie. Na hiyo unalipia mganga, ulipiage sawa, saa hizo utalipia miaka yako yote. So mganga anafika mahali pia anakupigia simu anakuambia, wangwana wamesema. Wangwana wamesema leo ikifika jioni wewe umeleta shilingi 20,000.
Na kama hauna.
Na unaambiwa kama hauna hiyo mali wanakuja kuchukua. So kuna wachungaji ambao wana play kama waganga. So mimi najua ndio unaweza ombewa na ufunguliwe maisha yako na labda ubarikiwe katika maisha yako. Lakini mambo imekuja siku hizi ati ni kurejesha nyota. Sijui toa dhabihu urejeshiwe nyota yako. Mengi yao imeingia utapeli na uganga. So nimekwambia kile wanaitanga nyota ni wakati ambapo sasa unakutaga wewe unaishi maisha ambayo sio yako. Kuna mahali, kuna jambo lilitokea on the way. Labda ulikuwa unasomea ualimu. Mtu akakutoa shuleni, akaenda akuzalisha watoto watano. Sasa ungekuwa mwalimu, lakini wewe sasa si mwalimu. Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
Kwa stori za nini?
2
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.